Sakata la klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mchezaji wake Feisal imekuwa gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hiyo ni baada ya Feisal kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiomba msaada aweze kusaidiwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, lakini pia Zanzibar, ili aweze kupata fedha aende akafungue mashtaka katika mahakama ya usuluhishi wa soka CAS, aweze kupata haki yake ya kuweza kuvunja mkataba katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sakata hilo limekuwa ni kubwa kweli kweli. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema ya kwamba Feisal amekosea, lakini kuna baadhi wanasema Feisal yuko sawa. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Best TV, Feisal ni mchezaji ambaye amedumu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa miaka 6. Kwa hivyo anaifahamu vizuri Yanga nje ndani, na challenges na changamoto mbalimbali ambazo alikuwa akizipata anazifahamu yeye vizuri. Nikukumbushe tu kitu kingine ya kwamba Feisal ni mchezaji ambaye wakati anavunja mkataba wa klabu yake ya Yanga aliweza kupata zaidi ya milioni 100 ya signing fees, kwa sababu sheria zinasema ya kwamba ukitaka kuvunja mkataba ni lazima urudishe fedha ya signing fee. Hivyo Feisal alipata zaidi ya milioni 100 akairudishia klabu ya Yanga bila kuweza kuwasiliana nao. Hivyo klabu ya Yanga ikaweza kuirudisha ile zaidi ya milioni 100 kwa Feisal ili aendelee kutumikia klabu ya Yanga. Hivyo swali likaja, je, ile pesa zaidi ya milioni 100 alitoa wapi? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali la pili, nani ambaye yuko nyuma ya Feisal ambaye aliweza kumwezesha ile fedha? Lilikuwa ni swali la pili. Lakini sasa hivi limeweza kuibuka swali la tatu, ile fedha ambayo iliweza kurudishiwa na Yanga zaidi ya milioni 100 ameipeleka wapi? Kama alikuwa na ile pesa ni ya kwake, angeenda kufungua mashtaka CAS. Hicho ndicho ambacho watu wengi wanauliza. Huyu anafahamika kwa jina la Young Father 355, anasema kwamba hela za kuvunja mkataba Yanga walirudisha, apeleke hizo kwenye kesi. Anauliza ile fedha ambayo aliweza kurudishiwa na Yanga milioni 100, si ndio ende akafungulie mashtaka CAS? Na watu wengi wameweza kuulizia fedha hizo ziko wapi? Je, mtazamaji, kuhusiana na sakata zima la Feisal na klabu ya Yanga, wewe unaona nani yupo katika haki, Feisal ama klabu ya Yanga? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Na nani yupo katika nyuma ya Feisal na zile pesa alizipeleka wapi zaidi ya milioni 100? Hilo ni swali ambalo halina majibu. Usisahau kuandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.